Mkurugenzi wa Sheria na Haki za Binadamu kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Gaston Garubindi ameweka wazi kwamba Mahakama ya Rufaa itasikiliza kesi ya maombi ya marejeo ya kesi ya Chadema tarehe 24 mwezi wa 3 2026. Kupitia ukurasa wake wa X ameandika: Leo Machi 13, 2026, Chadema tumepokea wito kutoka Mahakama ya Rufaa ya Tanzania unaosema Mahakama ya Rufaa itasikiliza marejeo revision ya kesi ya Said Issa Mohamed na wenzake dhidi ya bodi ya wadhamini wa chama na katibu mkuu wa chama tarehe 24 mwezi wa 3 2026 mbele ya jopo la majaji watatu wa Mahakama ya Rufaa ambao ni Mheshimiwa Jaji Warija, Maige na Mwampashi. Chadema mnamo tarehe 23 mwezi wa pili 2026 kupitia mwanasheria wa chama chini ya Dr. Rugemeleza Nshala aliandika barua kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania tukiomba kuitwa kwa dharura kwa mwenendo wa kesi ya madai ya Said Issa Mohamed na wenzake dhidi ya bodi ya wadhamini wa chama pamoja na katibu mkuu wa chama pamoja na maombi mengine yaliyotokana na kesi hiyo yakiwemo maombi yaliyopelekea amri ya zuio kwa chama, maombi ya kupewa nyaraka pamoja na maamuzi yote yaliyofanyika kuhusiana na kesi husika. Sababu ya chama kuomba Mahakama ya Rufaa kufanya revision ni kutokana na mwenendo wa shauri hilo ambao chama kinaona uko kinyume na matakwa ya sheria mbalimbali, maamuzi ambayo yanakinzana na maamuzi ambayo Mahakama ya Rufaa iliyatoa, na hivyo chama kikaomba Mahakama ya Rufaa kutumia mamlaka yake kufanya revision. Mheshimiwa Jaji Mkuu, baada ya kupata barua ya malalamiko ya chama mnamo tarehe 6 mwezi wa 3 2026, alitoa maelekezo kwamba Mahakama ya Rufaa ifungue jalada na kufanya revision ya shauri namba 8323/2025 na maombi yote madogo yaliyotokana na shauri hilo, ambapo Mahakama ya Rufaa imefungua Civil Revision number 1 2026 Said Issa Mohamed na wenzake dhidi ya bodi ya wadhamini na katibu mkuu, ambayo ni revision inayotokana na mwenendo na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo Dar es Salaam mbele ya Jaji Mwanga kwenye shauri namba 8323/2025. Pili, Mahakama ya Rufaa imefungua pia Civil Revision namba 2 2026 kati ya Said Issa Mohamed na wenzake dhidi ya bodi ya wadhamini wa chama na katibu mkuu, revision inayotokana na mwenendo wa uamuzi wa amri ya Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam ya tarehe 18 mwezi wa 8 2025 mbele ya Mheshimiwa Jaji Mwanga yaliyotokana na Civil Cause namba 8960/2025, maombi pia ambayo yalitokana na kesi ya msingi namba 8323/2025. Tatu, Mahakama ya Rufaa pia imefungua Civil Revision number 3 2026 baina ya wadaiwa hao hao, ambapo mahakama itafanya revision kwenye mwenendo, uamuzi na amri za Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam mbele ya Mheshimiwa Jaji Mwanga ya tarehe 29 mwezi wa 9 2025 kwenye maombi madogo namba 20585/2025 nayo yakitokana na kesi ya msingi namba hiyo hiyo 8323/2025. Nne, Mahakama ya Rufaa pia imefungua Civil Revision number 4/2026 kati ya wadaiwa hao hao, revision inayotokana na mwenendo wa uamuzi na amri za Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam mbele ya Jaji Mwanga ya tarehe 10 mwezi wa 6 2025, maombi ambayo yalitokana na kesi ya msingi ile ile. Mwenendo na uamuzi huu ndivyo vilitoa amri ya zuio kwa chama. Revision hizo zimeitishwa na mahakama yenyewe kwa lugha ya kisheria inayoitwa suo motu revision na kupangiwa majaji niliowataja hapo awali. Revision hizi ni fursa kwa chama, kama ambavyo tumepokea wito kufika mbele ya Mahakama ya Rufaa kuieleza mambo yote yaliyofanywa na Mahakama Kuu kwa maana ya Mheshimiwa Jaji Mwanga ambayo yalikuwa kinyume na katiba, sheria za nchi hii na au kinyume na maamuzi ya Mahakama ya Rufaa. Mawakili wa chama wanaendelea na maandalizi, watafika Dodoma kama wito unavyosema na kutetea na kulinda chama mahakamani. Director for Legal and Human Rights Chadema. Gaston Garubindi ameandika hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo kesi ya Saidi Issa na wenzake dhidi ya Chadema. Chadema waliomba mahakama, si ndio bwana, ambapo waliandika barua kwa jaji mkuu wa mahakama ya Tanzania, ambapo wakiomba kuitwa kwa dharura kwa mwenendo wa kesi za madai, amini kesi ya madai ya Said Issa na wenzake dhidi ya walalamikiwa. Umeelewa vizuri. Hii ni kesi imekuwa almaarufu kwa kesi ya mgawanyo wa mali. Kwa hiyo kuna maamuzi ambayo yalifanyika na jaji ambaye ni Jaji Mwanga, ambapo Chadema wanahisi ya kuwa yamezingatia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kubwa ni lile la kukifungia chama kufanya shughuli zake. Umeelewa vizuri, zuio la kufungia chama kufanya shughuli zake. Kwa hiyo ndio hivyo, hoja tusikilizie kesi hiyo itakavyozungumzwa hapo tarehe 24 mwezi wa 3 2026.